Je, unafahamu kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kundi la wapiganaji wa M23 linalotajwa kuungwa mkono na Rwanda linaendelea kukamata maeneo katika wilaya ya Walikale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwishoni mwa mwezi Oktoba, mapigano makali yalizuka baina ya waasi wa M23 na makundi ya vijana wanaojiita Wazalendo ambao baadaye walizidiwa na kupelekea mji huo kuangukia kwa wapiganaji wa M23. Huyu ni mkazi wa Kalembe aliyeshuhudia mkasa huo.
Aujourd'hui, nous avons appelé à une grande manifestation pour démontrer que nous en avons assez avec les massacres, pour démontrer que nous en avons assez avec les sécurités.
Lakini kwa nini mji wa Kalembe? Salehe Mwanamilongo ni mwandishi wa DW ambaye pia ni raia wa Kongo.
Kalembe ni mji muhimu kwa sababu umekuwa kama vile kwenye mafungamano baina ya mitaa tatu, Walikale, Rutshuru na Masisi. Kwa hiyo mtu anayedhibiti mji huo anaweza akasitisha shughuli za biashara kutoka kaskazini mwa jimbo la Kivu ya Kaskazini, ambako ni kumekuwa na miji ya Butembo, Beni, na kusini mwa jimbo hilo ambako mji mkuu Goma umepatikana. Kwa hiyo Kalembe ni mji muhimu na vile vile wa kimkakati.
Oktoba 22, msemaji wa jeshi la Kongo Sylvain Ekenge alisema mji wa Kalembe umerudishwa kwenye udhibiti wao. Lakini muda mfupi baadaye, Corneille Nangaa, kiongozi wa kundi la AFC linalojumuisha M23, alijibu kwamba bado waasi hao wanalidhibiti eneo hilo. Lakini vipi, yapo matumaini ya mji huo kurejea tena kwenye udhibiti wa jeshi la Kongo?
Ni swali ambalo kila siku watu wamekuwa wamejiuliza kwa sababu toka waasi hao waanzishe vita tena mwaka 2021 hadi kufikia sasa, serikali ama vikosi vya serikali, japokuwa usaidizi wa vikosi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadaye vikosi vya Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC na tume ya Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO, bado hawajafanikiwa kudhibiti ama kukomboa tena vijiji vyovyote vilivyotekwa na waasi hao. Kwa hiyo ni swala gumu na limezusha wasiwasi kutokana na wingi wa wakimbizi wa ndani ambao wamekuwa kwenye maeneo hayo.
Angola ambayo imekuwa ikitafuta upatanishi kati ya Kongo na kundi hilo imesema kitendo cha M23 kulivamia eneo la Kalembe kumekiuka mpango wa upatanishi wa Angola uliosainiwa mwezi Agosti mwaka huu. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinasema mtu mmoja kati ya wane anakabiliwa na njaa na karibu watu milioni 5 wameyakimbia makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea huko mashariki mwa Kongo. Wasiwasi juu ya hali ya usalama miongoni mwa raia unazidi kuongezeka wakati vikosi vya walinda amani wa MONUSCO vikiwa pia vinajiandaa kuondoka nchini Kongo. Ni ipi hatma ya mzozo huu mashariki mwa Kongo? Tujadili kwenye maoni.